Kwa ajili ya kupambana na ukali wa malaika al-mauti. Mimi na wewe ambaye tunaona, tunaangalia, pumzi inaendelea, na zaidi ya yote Allah akatukusanyisha katika kiwanja kitukufu kama hichi, tukatulia na kuweza kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu inshallah tuzidishie kila la kheri. Rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye ni Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahali zake na maswahaba zake na Waislamu kwa ujumla, na wale ambao wanakubali kupoteza muda wao kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu awe pamoja nao. Ndugu Waislamu mliohudhuria na ambao mnanisikia, mada yangu mimi leo nitazungumzia mtihani juu ya wanawake. Mtihani juu ya wanawake, na ndiyo mada ambayo nakusudia kuizungumzia katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tu ni wenye kusikia na kuyazingatia. Na moja kwa moja katika mada yetu hii, Mwenyezi Mungu anatupeleka mpaka katika uwanja wa uadilifu katika siku nzito, nayo sio siku nyingine ila ni siku ya malipo. Allah anatuonyesha mtihani juu ya wanawake na watoto mbele ya Mwenyezi Mungu katika siku nzito ya Kiyama. Allah anatueleza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nufikha fi sur fasaika man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamu yanzurun. Litakapopigwa parapanda watakufa wote waliomo mbinguni na ardhini, wote ila wale awatakao Mwenyezi Mungu wao ndio watakufa baadaye. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapigwa parapanda kwa mara nyingine, na hili ndio parapanda la kumtoa mwanadamu ndani ya kabri ili aje kusimamishwa mbele ya Mola wake. Mwanadamu ni dhaifu, mwanadamu ana udhaifu wa kuzoea mahala. Mwanadamu amekaa katika tumbo la mama yake kwa muda wa miezi 9, lakini wallahi siku ya kutoka kuja duniani anakuja na kilio, analia. Kwa nini? Hataki kuja duniani, ameshazoea kuishi katika tumbo la mama yake, na hivyo anataka aendelee kuishi humo milele. Atakuja duniani, atazaliwa kwa uwezo wa Mola wake, ataishi, atalelewa huyu, atakuwa, siku zake zitamalizika, ataitwa kwa jina lake, ewe Abdallah, ewe Huseni, ewe Sakina, siku zako zimemalizika, jiandae leo unaelekea mbele ya Mola wako. Mwanadamu pia analia, kwa nini nife? Hataki kufa, anataka aendelee kuishi hapa duniani milele. Atakufa kwa idhini ya Mola wake, atakwenda kaburini. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha litapigwa parapanda la kumtoa mwanadamu ndani ya kabri. Sikiliza maneno ambayo mwanadamu anayasema wakati anatoka ndani ya kabri, anakwenda mbele ya Mola wake. Nini atasema? Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmani wa sadaqa al-mursalun. Haya ndiyo maneno ambayo mwanadamu anayasema wakati anatoka ndani ya kabri, anakuja mbele ya Mola wake. Nini atasema? Qalu, watasema ya wailana man ba'athana min markadina, ole wetu sisi, ni nani tena huyu anakuja kututoa ndani ya makaburi yetu? Nani? Yani mwanadamu ataona bora ya adhabu ya kabri kuliko kuja kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika siku ya Kiyama. Hadha ma wa'ada arrahman, ataelezwa kwamba hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, wa sadaka almursalun, na yale waliyosema mitume akiwemo Mtume Muhammad. Mlielezwa kwamba kuna siku inakuja, siku ambayo mguu wako utasema wapi ulikanyaga, siku hiyo mkono wako utashuhudia nini ulikamata, siku ambayo wengi wamefanya wanadamu katika ulimwengu, lakini siku hiyo inakuja, yauma tubla sarailu, siku ambayo zitafichuka siri za watu, na siku yenyewe ndiyo leo. Nini mnahangaika? Faidha hum qiyamu yandhurun, taamaki sasa viumbe wote wamesimama wanaangalia nini kitatokea. Allah Anawaambia malaika, enyi malaika, nileteeni mja wangu huyo fulani ibn fulani, mwekeni mbele yangu, kwa sababu wakati wake wa malipo umeshawadia, na leo ndio siku ya malipo, hakuna malipo zaidi ya leo. Mleteni huyo. Unaletwa mbele ya Allah. Allah anapokea ripoti kutoka kwa malaika ambao walikuchunga duniani. Ndugu yangu, walikuwa wakiangalia amali zako za kheri na za shari. Anakuja wa malaika ya kheri, anasema ya Rabbi, ripoti ya matendo ya mja wako duniani aliyotenda siku kadhaa na mpaka anaondoka duniani, ripoti yake ni hii hapa. Anakuja wa shari, ya Rabbi, fulani ibn fulani mja wako ripoti yake ya matendo ya shari hii hapa. Allah anachukua, Allah anaanza kupitia, anakwambia mja wangu, naanza kupitia hesabu yako, naanza katika matendo yako ya kheri. Mja wangu ulisali sala tano, ulifunga Ramadhani, ulikirimu wageni, ulifanya juhudi ya dini, ulifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na hii ndio ripoti katika matendo yako ya kheri. E mja wangu, sasa napitia ripoti yako katika matendo yako ya shari. Mja wangu, wewe ulizini, ulilewa, ulidhulumu, ulifanya kadha wa kadha wa kadha, na hii ndio ripoti katika matendo yako ya shari. Mja wangu, jambo kubwa ambalo naliona mbele yako ni kwamba ukuacha kufanya istighfari kule duniani, kuomba msamaha kutokana na siku nzito ya leo, siku ya Kiyama. Na mimi nilishahidi kwamba ni mwingi wa kusamehe. Kwa hivyo mja wangu na kuahidi kwamba leo umesamehewa, na ninayabadilisha yote yale mabaya yako yanakuwa mema. Lakini kabla sijapitisha uamuzi kwamba mja wangu leo ukastarehe peponi, bado jambo la mwisho, ukipita hilo leo utaingia peponi, kwa kuwa nilishaahidi ya kwamba fakad fadhan fawdhan adhima, watakaoingia peponi ni wale waliofuzu, tena kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Sasa mja wangu ukipita hapa leo utafaulu. Enyi malaika, niulizieni kwa watu wa karibu wa mja wangu huyu, niulizieni ni nani na nani ambaye ana pingamizi leo mja wangu asiingie peponi, na kama yuko atoe pingamizi, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho, hakuna hesabu zaidi ya leo. Malaika wananadi, enyi watu, hesabu ya fulani ibn fulani imeshapitiwa na Allah, na Allah anataka kupitisha uamuzi juu ya mja wake fulani ibn fulani. Je, nani na nani anapingamizi leo? Huyu bwana huyu mja asiingie peponi. Swala la nabii. Wa kwanza ni mke wako, mguu wake umekauka kushinda muogo mkavu, hana mzaha siku hiyo, ananadi ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu, e Mola wangu, mimi ni wa mwanzo, mimi ni wa mwanzo, wallahi nakata rufaa leo, mume wangu ana haki, sikuingia peponi, hata harufu ya pepo ni muhali kuipata huyo. Ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu mtukufu, sifanyi hivi kwa husuda, sisemi haya kwa chuki. Ya Rabbi, nina hoja maalumu, kwa kuwa Allah ulinikabidhi mume duniani, ndiyo bwana huyo. Allah, nimezaa naye watoto 9 wako mbele yako. Allah, ukutuacha hivi duniani. Allah, ulijua kama ungetuacha hivi tungekwenda ovyo kama wanyama, na kila mnyama angejiendea anakohitaji kwenda. Allah, ulitukusanya duniani, ulitupa mwongozo upi? Ni ule ambao waliokuja nao Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndani ya mwongozo Allah ulisema arijalu kawamuna ala nisai, wanamume ndio wachunga kwa wanawake. Mume wangu ni mwanaume, alitakiwa anichunge, anisimamie, ahakikishe mimi ninasali, ninajistiri mimi, ninashika sheria mimi, ninamjua Mwenyezi Mungu, ninamjua Mtume Muhammad, ili niweze kusalimika katika siku ya leo. Lakini wallahi mume wangu duniani aliniacha nikawa kama mbuzi asiyekuwa na mchunga. Ninakwenda nitakako, ninafanya nitakavyo. Nilikuwa navaa nguo ambazo si za kujistiri, nilikuwa sisali mimi, nilikuwa naweka makarikiti kichwani, nilikuwa naweka madawa, nilikuwa nachubua uso, nilikuwa nakwenda kwenye taarabu narudi saa 6 ya usiku, na wallahi mume wangu alikuwa akinifungulia mlango.
Asifahamu sema bora nyamaze bwana.
Leo tazama Allah, hesabu yangu yote inaonyesha mimi ni katika watu wa motoni. Wallahi, kama ni sababu ya kuingia motoni, sababu ni bwana huyu. Allah alinidhulumu duniani, huyu alinidhulumu, huyu ni dhalimu.
Allah, nakata rufaa leo, mume wangu ana haki ya kuingia peponi leo, ni dhalim. Allah anasema, Allah anauliza, mja wangu fulani ibn fulani, umesikia pingamizi juu ya mke wako hii? Je, una hoja? Ni ya kweli haya? Unasema kwa nini ya Rabbi? Kwa nini? Ni kweli tupu ndivyo nilivyoishi naye mke wangu hivyo. Allah anakugeukia na kuuliza, mja wangu, unafanya jambo la hatari. Leo ni siku ngumu, ni siku ambayo mtu hatalipwa ila kile alichotanguliza, na wewe ukawa unaifanyia ziaka siku ya leo. Mja wangu, ukusoma Qur'ani, ukusomewa wewe, ukufikishiwa. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum adwa lakum fahdharuhum, enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi mjihadhari nao. Ukusoma hii ukufikishiwa wewe. Wa amuru ahlaka biswalati wastabiru alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Wa amuru ahlaka biswalati wastabiru alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Na muamrishe watu zenu kusali, wametaka wasipotaka, wamependa wasipopenda, midhali wanakula ndani ya nyumba yako, wanalala ndani ya nyumba yako. Ewe baba, ewe mlezi, uwalazimishe lazima wasali. Hii ndiyo Qur'ani. Ukusoma, ukusomewa wewe. Ya ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, jiokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Na moto ndio leo umeshadhihiri, na wewe ukutaka kuwaokoa watu wako, na watu wako hawakubali kuingia motoni peke yao. Subiri leo utaona uadilifu wangu, mja wangu. Enyi malaika, niulizieni, kuna wengine? Naam, mtoto wako wa kiume sasa amesimama, anasema ya Rabbi, asiondoke huyo, asiondoke, baba yangu ni dhalim. Mimi alimpeleka skuli, amenipeleka tuition, amenipeleka katika mashule ya ufundi. Baba yangu alikuwa akinipeleka nikasome Kiingereza, lakini wallahi hakunipeleka nikasome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo nikaharibikiwa mimi duniani, nikawa simjui Mwenyezi Mungu na wala simjui Mtume Muhammad. Mtoto wa kiume nilikuwa navaa heleni katika sikio langu, na nikawa nakula sahani moja na baba yangu huyo. Baba alikuwa na mega upande wa kulia kwenye sahani, na mimi mwanawe nikawa na mega upande wa kushoto. Baba alikuwa anarizika, na wakati mwingine baba alikuwa anatoka msikitini kusali, ananikuta mimi nimeshavaa heleni zangu, ninatoka kwenye disco, ninatoka katika matendo ya haramu, ninatoka kwenye zina, ninatoka bichi. Baba alikuwa anajua, lakini baba alikuwa akiniangalia. Wallahi leo mimi pia nakata rufaa, baba yangu ni dhalim, ana haki leo ya kuingia peponi huyo. Allah anasema na huyu ni kweli, ni kweli. Kuna mwingine? Na mtoto wako wa kike sasa amesimama, anasema ya Rabbi, asiondoke, baba yangu ni dhalim. Mimi ndio baba yangu aliniacha, nilikuwa naziniwa ndani ya nyumba yake, nilikuwa nakuja kuchukuliwa na watu wenye Vespa, walikuwa wanakuja kunichukua, watu wenye maktuu wanapaki barazani. Baba yuko ndani, anafungua dirisha, anasogeza pazia, baba anaona mtoto wake anaingizwa ndani ya Vespa. Baba anajua mwanangu anakwenda kuziniwa. Baba alikuwa akijua, lakini baba hakuchukua hatua yoyote mpaka nikawa napata mimba za uzinifu. Mimi wallahi nina watoto watatu, wote ni wako nje ya ndoa. Baba anajua haya, na zaidi ya yote baba alikuwa akichukua fedha kutoka kwa wazinifu, walikuwa wanakuja nyumbani, anawapokea baba, wanampa saluni, wanampa msuli, baba anavaa, anasema alhamdulillah. Hataki kujua baba imetoka wapi. Leo Allah vipi aingie peponi huyu wakati ni dhalim? Wamejipanga sasa watoto wote. Allah anasema sasa, malaika, nipigieni hesabu, nipigieni hesabu ya matendo ya mja wangu huyu, ili niweze kuonyesha uadilifu wangu juu ya mja wangu fulani bin fulani. Leo mimi Allah simdhulumu mja, ila mja mwenyewe atakuja mbele yangu akiwa ameshajidhulumu mwenyewe nafsi yake. Allah amdhulumu mja, Allah amdhulumu mja, ila mja huwa anajidhulumu mwenyewe mwenyewe. Malaika wanapiga hesabu na si muda mrefu wanamueleza, ya Rabbi, mja wako duniani aliishi miaka 72, Na miaka 45 hasa ndio alidumu na ibada. Mja wako hakuacha ibada, alikuwa akifunga vizuri Ramadhani, alisimama usiku, alifanya juhudi, alikwenda kwenye jitimai, alifanya kadha wa kadha wa kadha, mpaka mauti yakamtembelea. Allah anasema sasa naonyesha uadilifu kwa mja wangu. Katika hii miaka 45, chukueni miaka 5 hii, hesabu ya matendo yake mema aliyofanya mja wangu yote, hesabu yake, akaunti yake, mpeni mke wake fulani binti fulani. Na chukueni madhambi ya miaka 5 ya mke wake huyu, mpeni mume wake, ili leo nionyeshe uadilifu kwa mja wangu fulani bin fulani. Na chukueni miaka 4, mpeni mtoto wake wa kiume. Na chukueni miaka 3, mpeni mtoto wake wa kike, na wengine wote wapeni, walipeni. Malaika wanatekeleza maagizo ya Mola wao. Na Allah sasa baada ya kumalizika, Allah sasa anasema leteni hesabu ya mja wangu, sasa nipitishe maamuzi. Inaletwa hesabu, haina kitu, imemalizika. Allah anasema mja wangu, sasa napitisha uamuzi na naangalia katika akiba yako ya amali njema, huna kitu, umefilisika, umemalizika.
Inna lillahi.
Na kuanzia sasa wewe ni katika watu wa motoni, wala hum fiha khalidun, na umo utakaa milele, hakuna kutoka tena. Khudhuhu faghulluhu, khudhuhu faghulluhu thumma aljahimu salluhu. Enyi malaika mnachelewa, mkamateni mja wangu huyo, mfungeni pingu za watu wa motoni, na nendeni mkamzamishe katika shimo la moto mkali wa Jahannam.
Inna lillah.
Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum adwa lakum fadharuhum. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, mjihadhari nao. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Allah yaliyopita katika moyo wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Enyi Waislamu watukufu, wallahi leo tumeyasahau majumba yetu.